Na mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, Injili kwa wote, leo niko Bilo katika uinjilishaji na leo nilikuwa nimemsindikiza hapa marehemu kaka yangu, ndugu yangu, mwanautume mwenzangu ambaye hakika amelala katika makaburi haya ya Bilo katika jimbo Katoliki la Mahenge katika kijiji hiki cha Bilo, na nikapata nafasi wakati nimekuja kumzika ndugu yangu Mbisho hapa, nimepata nafasi ya kutembelea parokia hii ya Bilo, lakini mambo ambayo nimeyakuta hapa hakika yamenifanya nisiondoke hivi hivi. Na hapa mbele yako kama unavyoona niko karibu na kaburi kabisa. Hili ni kaburi la baba yake mzazi na Lucas Muhuvile maarufu kama Joti. Baba yake Joti, msanii wetu. Hili ndo kaburi la baba yake. Nikafika hapa nikaona sio vema niondoke hivi hivi, lakini niko na shangazi yake, bila shaka yuko hapa. Shangazi, naomba usogee nianze na wewe. Shangazi, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaitwa nani?
Rosemary.
Rosemary nani?
Agustini Muhuvile,
Kwa hiyo Joti wewe unamhitaji?
mtoto wa kaka yangu.
Joti ni mtoto kaka yako. Marehemu babake Joti amelala hapa.
Huyu ni kaka yangu.
Unaweza ukatueleza historia yake kwa ufupi kidogo?
Ufupi kwa maelezo gani?
Yaani kuzaliwa kwake mpaka
Kwa kusali huko msielewe, siku ya kusali huko msielewe.
ukuelewa. Wewe una miaka mingapi bibi?
Asijui msielewe.
Na mtazamaji mpendwa, lakini ukimwangalia bibi hajui miaka yake, lakini ukimwangalia naye kidogo ana ucheshi kama Joti. Ana ucheshi kama Joti. Hakika bibi, hongera sana kwa miaka yako, hongera sana kwa umri Mungu aliokupa, na mjukuu wako tunamuona vizuri, anafanya kazi vizuri. Unamwambiaje Joti sasa?
Namwambia nini? Yesu mambo yote ile anakaa mwenyewe nani Dar es Salaam anaishi basi.
Amekuja kukusalimia lini?
Amna.
Hajaja?
Hajaja.
Basi atakuja, yule ni mtu mzuri na anasali. Atakuja bila shaka.
Haya, kama kija nashukuru muone.
Sawa, basi Joti, ndugu yangu Lucas Muhuvile Joti, bibi anakuita haraka sana. Kwa kina Kanyinyi kule tunajua wanakuita sana. Bibi, asante sana.
Asante.
Haya, asante sana. Naam, niko pia na kiongozi wa parokia hapa Bilo. Kaka, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Peregrine Petro Chuma.
Ndio.
Mimi ni katibu wa halmashauri ya parokia Bilo.
Ndio.
Ndio.
Kwa kifupi kabisa, hebu tuelezee historia ya parokia hii. Nimeona kuna majengo ya zamani sana, kanisa lenyewe linaonekana la zamani sana, lakini pia pamekuwa ni sehemu nzuri sana.
Ni kweli.
Nimeona watu wanalima lima huko, safi kabisa. Hebu tueleze kwa ufupi kabisa kuhusiana na kanisa.
Kwa ufupi Bilo ni kweli ni kijiji cha kihistoria. Ni sehemu ambayo wazawa wengi wa mjini wametokea Bilo, hususani kama ulivyosema mwanzo Joti na wengine. Umeona? Ila sasa kanisa letu lina changamoto. Wakristo wa Bilo kwenye kujitoa ni bado wako nyuma sana. Kwa hiyo tunaomba pia hata zahanati ya kwetu ina changamoto, imeingiliana kutokana na utitiri saizi umejaa sana wa maduka ya madawa, umeona mafamasia mengine. Ndio maana utaona hata zahanati yetu sasa hivi imeshuka huduma Ya parokia.
Hiyo ni zahanati ya parokia? Okay.
Ndio.
Na imetengenezwa lini hiyo zahanati?
Ni muda kwa kweli kama miaka 70 na kitu hivi Iliyopita.
70 na kitu. Na iko ndani ya eneo la kanisa.
Ndani ya eneo la kanisa.
Pengine labda pamoja na hayo changamoto hizo zilizopo nadhani wahusika wamezisikia kuhusiana na hizo changamoto.
Ndio.
Nini hasa ambacho unaweza ukaelezea kuhusiana na parokia yako?
Parokia yetu kwa kweli kama hivi unavyosema kwamba Wakristo pia hatujitoi. Na pia tuombe tu kwamba kwa wenzetu wanaotutazama watusaidie. Wanaotutazama watusaidie. Changamoto zipo. Tunaomba tu kama kuna watu wanatuona basi watusaidie kulingana na hali halisi. Majengo yetu chakavu. Kama kuna uwezekano basi watupe msaada kama inawezekana.
Sawa. Mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, Injili kwa wote, utume ni uhai, na pale unapotoa utume wako kwa wema, basi unafanya watu wengine wafurahi na Mungu anakubariki. Huyu ni kiongozi wa parokia ya hapa Bilo, mtakatifu nani?
Familia Takatifu.
Familia Takatifu hapa Bilo. Basi wanakuomba kwa mchango wako wa hali na mali. Nikiangalia majengo yale ni ya muda mrefu sana, lakini pia nyumba anayoishi baba padri pia ya zamani pia sio mbaya ukaja pia ukatoa mchango wako wowote wa uinjilishaji hapa Bilo, kwa sababu jimbo la Mahenge bado ni jimbo ambalo haliwezi kujitegemea vizuri kiuchumi. Baba Askofu anahitaji sana Anahitaji sana mchango wako, sio tu jimboni lakini hata katika parokia mbalimbali ambazo zinatengeneza jimbo Katoliki la Mahenge kwemo hii Bilo. Nakushukuru sana kiongozi.
Amina sana.
Bila shaka nimefurahi kufika Bilo na Watanzania pia wamefurahi. Na naambiwa kwamba askofu pia
Mwasi.
Robert Muhasi wa jimbo Katoliki la Tunduru, Tunduru Masasi anatokea hapa.
Filbert. Anatokea
Mwashamba Baba Askofu, ningejua kirugo chako kutoka huko Tunduru Masasi ningekusalimia, lakini Mungu akubariki. Nimefika katika ardhi yako hapa Bilo. Mwenyezi Mungu akubariki na uendelee na utume wako, na Mungu awabariki nyote kwa kazi nzuri ya uinjilishaji. Mimi ni Filipo Josephat Kizare kutoka Bilo, parokia ya Familia Takatifu. Niko karibu kabisa na kaburi la baba yake Lucas Muhuvile maarufu kama Joti. Nakupiga hiyo. Ndo hapa. Joti ndugu yangu, leo nimepata baraka za mzee wako hapa. Baba yako amelala hapa. Baba yako amelala hapa. Nimepata umejengea vizuri kaburi safi kabisa. Mwenyezi Mungu muweke mahali pema baba huyu ili huko aliko aendelee kutuombea. Tumsifu Yesu Kristo, nami niwatakie kila la jema. Safari ya kurejea jijini Dar es Salaam inaanza kama hivi. Asanteni.